Mimi chanjo mimi chanjo mimi sichanji.
Mimi kama Mtanzania, mimi ni mtu wa kwanza kupata chanjo.
Wapo wanaoikubali chanjo na wapo wasioikubali chanjo, huku kila mmoja wao akitoa sababu za yeye kuikubali ama kutoikubali. Lakini ukweli ni kwamba dunia hivi sasa iko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona, ugonjwa ambao umetikisa uchumi wa nchi nyingi duniani kutokana na shughuli za kiuchumi kusimama, huku bara la Afrika likitajwa kutikisika zaidi. Kwa sasa hakuna tiba ya ugonjwa huu isipokuwa ni chanjo tu ndio inayoweza kukinga dhidi ya virusi hivyo, ingawa napo kupata chanjo hiyo haimaanishi usichukue tahadhari. Mataifa mengi duniani raia wake wamepewa chanjo, huku makundi maalumu yakipewa kipaumbele. Tanzania ni miongoni mwa mataifa hayo ambapo hivi karibuni imepokea dozi za chanjo milioni 1 kutoka kwa taifa la Marekani chini ya mpango wa COVAX ambayo imezinduliwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Julai 28 mwaka 2021. Kuzinduliwa kwa chanjo hii kunatoa fursa kwa Watanzania kupata chanjo katika vituo vya afya vilivyoelekezwa na serikali. Lakini swali ni je, Watanzania wako tayari kupata chanjo hii?
Mimi binafsi sipo tayari kuchanjwa. Mimi binafsi kulingana na changamoto za kila mtu anaongea la kwake. Nitakapopata mimi mwenyewe binafsi ukweli kuhusu hilo, basi nitakubali kuchanjwa, au itakapokuwa ni lazima nitakubali kuchanjwa kwa ulazima, lakini bado kwa sasa hivi sipo tayari kwa ajili ya chanjo.
Mimi kama Mtanzania, mimi ni mtu wa kwanza kupata chanjo ya corona. Mtu wa kwanza kabisa, mimi nadhani ni mtu wa kwanza. Siwezi kuhofia chochote kwa sababu wazungu wenyewe wanatumia chanjo. Mimi situmie kwa sababu gani? Mimi Mtanzania.
Kwa kulipokea nimelipokea, ila kwa mimi kulitia kwenye akili yangu kwenda kuchanja bado sijalifikiria vizuri. Ile kwa sababu ya maneno, tuseme kwa taarifa ambazo tunazipokea mtandaoni, mara kuna taarifa hizi, mara kuna hizi, maana tunaacha mpaka mimi nimeacha na, yani bado naifikiria kwanza nijue ikoje.
Mimi chanjo mimi chanjo mimi sichanji. Chanjo kama lakini sasa sijajua kama wataichukuliaje. Kama lazima haya, lakini kama hiari mimi sitachanja kwa sababu kwanza elimu ya chanjo sina. Au sio? Elimu ya chanjo mimi sina mama. Kwa hiyo kama unapokaa tu mbele za watu katutangazia jamani chanjo imekuja Watanzania mchome, mama hebu tuchukue kwanza tuangalie taswira inakujaje kwa sisi Watanzania. Si Watanzania hatuna elimu tulio wengi. Tukae chini tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hili gonjwa. Tuombe wasanii wazidi kutoa matangazo kama nyimbo, waelimishe watu, tuachane na chanjo, tuendelee na maisha yetu.
Hofu za walio wengi ni kwamba huenda chanjo hii si salama kutokana na taarifa zinazoeleza changamoto baada ya kuchoma chanjo hiyo, licha ya wanasayansi kusema haina madhara. Rais Samia anasema mpaka serikali inafikia uamuzi wa kutumia chanjo hiyo bado ni salama, hivyo Watanzania wasiwe na hofu.
Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Mimi ni mama wa watoto wanne wanaonitegemea, ni bibi wa wajukuu kadhaa wanaonipenda sana nami nawapenda sana, ni mke pia, lakini mbali ya yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi hii. Nisingejitoa mwenyewe nikajipeleka kwenye kifo, nikajipeleka kwenye hatari, nikijua kwamba nina majukumu yote haya yananitegemea.
Ikumbukwe kuwa serikali ya mwenda zake hayati Magufuli haikuwa muumini wa chanjo hii, na mara kadhaa katika hotuba zake Magufuli amekuwa akiikataa chanjo hiyo na kuwaambia Watanzania wasikubali kila kitu wanachoambiwa kutoka mataifa ya Ulaya, na akiweka msimamo wake kwamba Watanzania wachukue tahadhari lakini watumie dawa za asili.
Taarifa za mara ya mwisho zilizotolewa Julai 23 mwaka 2021 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima zilieleza kuwa Tanzania ina wagonjwa wa korona wapatao 858 na kati yao 29 wamefariki kutokana na ugonjwa huo. Katika kukabiliana na ugonjwa huo, kwa sasa serikali imetoa miongozo mbalimbali ikiwemo ya uvaaji barakoa, huku ikipiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.